Fikiria umelala na kuamka unajikuta jinsia yako imebadilika. Yaani kama ulikuwa mwanamke basi umekuwa mwanaume, na kama ulikuwa mwanaume basi umekuwa mwanamke. Na hii ni picha yetu ambayo inamtokea kijana mmoja amekuwa akijua yeye ni wa kiume, lakini mara anaanza kuingia bleed na jinsia yake inakuwa ni ya kike baada ya kuwa mkubwa kinoma. Basi ungana na mimi katika picha hii hapa ili uweze kupata utamu kinoma. Picha inaanza na huu dogo. Huu dogo anahangaika kweli hapa kitandani, tumbo linauma kishenzi usiku mzima, huku anajaribu kupata chakula, lakini hali yake bado ni mbaya. Sasa anajaribu kupewa mpaka dawa za kupunguza maumivu, lakini bado hali ni mbaya. Sasa akiwa hapa darasani, hali ile inamzidia, inabidi atoke darasani kuelekea chooni. Sasa katika hiki choo anachoingia ni cha kiume, kwani yeye anajua ni wa kiume. Anakuja kushangaa anatokwa na damu kishenzi, na wanafunzi wenzie wanakuja wanamuona, wanaanza kumcheka kwamba anaingia mwezini kama mtoto wa kike. Sasa hii naye ilimchanganya sana. Basi Sheni ilimchanganya kinoma hii kitu, ilibidi aanze kuitafuta katika internet alipofika nyumbani, lakini hakupata majibu yoyote. Sasa baba yake alijaribu kukaa na mwanaye na kumuuliza nini tatizo linalomsumbua. Baada ya kuwaelezea hawakuelewa chochote, ilibidi wamkimbize hospitali, na huku hospitali ilichofanikiwa ni kupata tu dawa, lakini shida yake haikuwahi kuisha. Leo huku anafanya mazoezi na wanaume wenzie, lakini hali yake ya kukimbia ni mbaya kinoma. Anamuomba mwalimu apumzike, lakini mwalimu anamkatalia. Basi akajifosi vile ili kuendelea na mbio. Wakati anakimbia alianguka pale chini na pale pale alizimia. Basi alibebwa na kupelekwa kitandani. Sasa manesi wa shule pale walivyopata taarifa ilibidi waje kumwangalia, lakini walichokuja kukutana nacho ni damu zimetapakaa katika kitanda na yeye, na hii damu ilionyesha kabisa ni ya kuingia mwezini. Sasa wote walikuwa wanashangaa inakuwaje mwanaume akapata hii hali. Basi hapa ilibidi wachukue maamuzi ya kumpeleka kwenye hospitali kubwa hapa mjini, na hapa katika hii hospitali ndiye anakutana na daktari mmoja anaitwa Dr. Lee. Dr. Lee ilibidi afuatilie sana hili swala lake, kwani hajawahi kabisa kukutana nalo. Baada ya kufanya uchunguzi wote, ilibidi awaite wazazi ili aweze kukaa nao chini na kuwaeleza. Sasa alichokuja kuwaeleza wazazi ni kwamba kuna kitu cha tofauti sana katika mwili wa Shen, na hii sio kwamba ni ugonjwa, ni kitu ambacho amezaliwa nacho, ni asili yake kabisa. Akasema kwamba katika wanaume waga wana testosterone, hizi ni homoni, na watoto wa kike waga wana estrogen. Sasa kilichotakiwa ni kwamba Sheni kwa kuwa ni wa kiume alitakiwa awe na testosterone na progesterone, hizi zote ni homoni, lakini sasa yeye ana estrogen lakini pia ana testosterone, na hizi zote zinafanya kazi pande zote sawa, yani kwamba ana upande wa kike na ana upande wa kiume. Sasa wazazi wakauliza ni nini inatakiwa kifanyike ili mwanao apone. Daktari alichowajibu ni kwamba watafanya majaribio, ikitokea testosterone ni kubwa inabidi waipunguze estrogen na yeye ataendelea na shughuli zake kama mwanaume kabisa, lakini kama ikitokea estrogen ni kubwa inatakiwa testosterone ishushwe na ataendelea na shughuli zake kama mtoto wa kike. Na dokta akawaambia kwamba wasipofanya hiki kitu haraka na kubadilisha maeneo yake ya siri, basi hii kitu inaweza ikamletea kansa ya uzazi na pengine akafariki. Basi wazazi walichanganyikiwa kinoma baada ya kusikia mtoto wao anaweza akafariki. Sasa changamoto ni kwamba je, Shen atakubali kubadilishwa kuwa mtoto wa kike? Wazazi wanafikiria namna ya kumfikishia ujumbe ila wanashindwa, na Shen anawahoji kweli nini kimetokea, ila hawamjibu kabisa. Sasa dokta akaleta majibu kwamba estrogen ambayo ni homoni ya kike iko juu kuliko homoni nyingine zote za upande wa kiume, kwa hivyo surgery inatakiwa ifanyike mapema sana. Wazazi wakachanganyikiwa kwamba mwanawe anaenda kubadilishwa jinsia, anakuwa wa kike. Sasa leo dogo anarudi shuleni huku watu wanamcheka, stories zimetapakaa kwamba anaingia bleed, na huku ni hospitali. Rafiki yake Dr. Lee anamwomba Dr. Lee asifanye hivyo, asimbadilishe yule mtoto kuwa mtoto wa kike, lakini Dr. Lee maamuzi alishayafanya, lazima afanye hiyo experiment. Sababu za kwa nini amechagua kufanya hiyo experiment zimefichwa, lakini tutajua huko mbele. Ngoja tuendelee. Sasa hapa Sheni alifichwa na aliambiwa anafanyiwa operation ya kawaida, na kwa kuwa hii kitu haijawahi kufanyika kabisa katika huu mji, dokta ilibidi amtafute cameraman wa kuwa anarekodi kila kitu kinachoendelea katika zile processes za kumpasua. Na haya maamuzi waliyafanya wazazi na daktari tu bila kumpa consent Shen, kitu ambacho kwa kawaida itakiwa Shen ajuze kwa sababu bado anajitambua. Sasa baada ya muda surgery imemalizika, Shen anakuja kujishtua na kuona kwamba viungo vyake vya uzazi vimebadilishwa na amekuwa mtoto wa kike. Basi alichanganyikiwa na kulia kinoma yani. Na hapa ndiye aligundua kwamba hao walifanya maamuzi peke yao bila yeye kumshirikisha. Aliumia kinoma. Basi aliwachukia mpaka wazazi na akaacha kabisa hadi kula. Pale hospitali hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa sababu ana hasira kwa nini amebadilishwa kuwa mtoto wa kike na amezaliwa ni wa kiume. Sasa hapa daktari akawaeleza wazazi kwamba kuna dawa inatakiwa ampe ili aendelee kuzitumia ambazo zinaweza zikafanya ile homoni kufanya yeye aweze kupata maumbile ya kike kama matiti na vitu vingine. Akamwambia ndani ya wiki moja tu mwili wake utakuwa tayari umeanza kureact kama mtoto wa kike, inatakiwa hivyo vidonge avimeze. Baada ya muda mrefu sana tunamuona sasa Yen ameanza kubadilika, ameanza kuwa na maumbile ya kike kabisa, nywele zake sasa ni ndefu na wazazi wake wameanza kuwa wanamlea kama mtoto wa kike kabisa, lakini hii Sheni haifurahii kabisa. Basi wazazi walianza kuwa wanamletea midoli na vitu ambavyo watoto wa kike mara nyingi huwa wanapenda, ila yeye hapendi kabisa, akaanza kuchoma mpaka ile midoli. Basi alikuwa katika depression ambayo inampa wakati mgumu sana, na hawa wazazi walichoamua ni kumhamisha shule ili aweze kuzoea ile hali, kwa kuwa katika shule hiyo hapo anayoamini.
Hakuna anayejua stori yake kabisa, na hii ni siku ya kwanza anaingia katika hii darasa la wanafunzi wapya. Sasa akiwa amekaa hapa, anaanza kusikia kitu cha tofauti tena, akajua hapa periodi yake imeanza. Alitoka mbio mbio na kwenda chooni. Sasa hawa ilibidi wambadilishie mpaka jina aitwe Susan ili tu Sian libadilike kwa sababu ni la kiume. Wakati anarudi kutoka chooni, anamkuta mwanafunzi mwenzie aliyekuwa amekaa pembeni yake yuko nafuta damu pale katika kiti chake. Basi alifurahi kinoma na kuona kwamba huyu ana upendo. Sasa hapa Sheni itabidi tuanze kumuita Susan, na hapa huyu rafiki yake anaitwa Dia alijaribu kumuuliza kwa nini hakuchukua pad ili aweze kuwa anajilinda. Susan alijibu kwamba yeye hakuwa anajua kabisa kama ni tarehe zake, ndio mara ya kwanza yake. Basi Dia ilibidi amchukue Susan na kumpeleka kununua pads katika supermarket, na kuanzia sasa Dia akawa rafiki yake mkubwa sana Susan, na wote wakawa ni watu wa karibu kinoma. Sasa na leo hii shuleni huku rafiki zake wanaokota barua ambayo ilikuwa inatakiwa kwenda kwa Susan. Hii barua ni ya kijana mmoja ambaye ni maarufu sana pale shuleni, akiwa anamuhitaji Susan awe mpenzi wake. Sasa hii Susan hivi vitu sio vitu vyake kabisa, na anajisikia vibaya kinoma, eti mtu kutaka awe mpenzi wake wakati na yeye alikuwa wa kiume. Kwa hakuweza kuwajibu kabisa rafiki zake chochote. Sasa Suzani yeye amekuwa akimpenda sana Dia, akiwa anatamani kabisa angekuwa mwanaume. Basi hapa anatazama picha zake na anamkaribisha ili aje nyumbani huku wapate chakula cha pamoja. Dia alikubali na alikuja hapa nyumbani. Sasa alikuja kugundua kwamba Suzani hajui kabisa kupika. Basi akaanza kumshauri kwamba inabidi ajifunze kupika, kwani atakapoolewa anaweza akachekwa sana, pengine hata akaachika. Sasa hii kitu, mambo ya kuolewa, mambo ya nini, yote yanamvuruga sana Suzani, yanamfanya aendelee kuwa na katika msongo wa mawazo kwamba ndo hatakuwa mwanaume tena maisha yake yote. Sasa leo akiwa anatoka shuleni huku, Dia anaomba kwenda na Susan nyumbani kwao. Basi wakafika huku, alivyoona kompyuta Dia alisogea na kufurahi sana na anataka wacheze video games, lakini wakati anawasha tu kompyuta anakutana na picha pale ya mwanaume kwenye kompyuta. Mwanaume huyu ndio yule Sheni ambaye sasa ni Susan. Akamuuliza kwamba huyu ni nani? Susan ilibidi adanganye kwamba huyu ni kaka yake ambaye amefariki miaka 2 iliyopita, lakini ukweli ni kwamba ni Susan huyu wa sasa ambaye wa zamani alikuwa ni mwanaume. Basi Dia kusikia vile ilibidi amkumbatie Susan na kumbembeleza. Hii kitu ikamchanganya kweli Susan. Na huku shuleni kuna demu mmoja huyu anaitwa Jini, alijikuta akiangalia begi la Susan wakati ametoka ameenda chooni. Nia yake ni aone barua ambayo aliandikiwa Susan na yule mwanaume maarufu, lakini hakuweza kuiona. Anachokuja kukiona ni dawa hizi. Hizi dawa alivyoziona akachanganya kwamba hizi ni dawa za kumfanya mtoto wa kike aonekane vizuri, ang'ae, yani ngozi yake. Hakuweza kuelewa ni dawa za nini kabisa. Lakini sasa huyu Jini akafuatilia usiku wake huu, akamtumia meseji Dia kwamba zile dawa ni dawa za depression, yanaweza kumpunguzia mtu msongo wa mawazo. Basi hapa baada ya kuiona ile message Dia, yeye aliunganisha tu matukio kwamba pengine hizi dawa anazitumia kwa sababu ya kaka yake aliyefariki muda mrefu, pengine ilimfanya awe na depression, ndio maana anatumia hizo dawa, na akaahidi kwamba yeye atamlinda sana Susan mpaka depression yake ile itaondoka. Na leo ilikuwa ni birthday ya Dia. Susan alimletea zawadi hapa nyumbani na alikutana na mama yake Dia. Sasa mama yake Dia hakuonyesha kabisa kufurahishwa na zawadi ile aliyoletewa na Susan, na kibaya zaidi alianza kuongea maneno machafu juu ya Susan. Sasa hapa ilibidi Dia amchukue Susan waende huku ili wakae wazungumze. Basi Dia alibidi aanze kumuelezea Susan situation ya mama yake kwamba yeye ni mtumiaji wa madawa sana baada ya kuachana na baba yake. Sasa hii ilimuumiza sana Susan. Sasa ile ilimfanya Susan atake kuzungumza ukweli wake baada ya kuwa kwamba Dia ameweza kuzungumza vitu ambavyo vinamsibu mama yake. Alichokifanya ilibidi aanze naye kumuelezea kwamba yeye ni kweli ana depression, lakini kitu ambacho kinampa depression ni ile hali ya kubadilishwa kutoka mtoto wa kiume na kuingia mtoto wa kike. Sasa Susan akamwambia kwamba nimekuambia hili, lakini najua inaweza kusababisha maisha yetu ya urafiki yaishe. Basi Dia alitabasamu na kumkumbatia kumwambia kwamba wewe ni rafiki yangu, lazima jambo lako liwe langu na mimi jambo langu liwe lako. Na leo hapa shuleni ni siku ya usafi. Sasa yule mwamba aliyemtumia barua Susan alimuona Susan akiwa anafanya usafi, ikabidi aende kumsaidia. Baada ya kwenda kumsaidia, Jini aliyeona zile dawa za Susan akaona wivu kishenzi, basi akaanza kumsumbua na kumtupia maneno sana Susan. Dia aliona lile tendo, huku alikuja kumfata Jini na kukaa naye kumwambia kwamba anatakiwa sio anamfanyia vile Susan, kwani Susan hana tatizo lolote na mtu yoyote. Sasa Jini hakuweza kumuelewa Dia anamaanisha nini, kwani yeye haelewi kabisa. Sasa hapa Dia inafikia hatua anashindwa, inabidi amwambie tu kweli Jini siri ambayo ni ya Susan, akiamini kwamba Jini atamuelewa na ataacha kabisa kumtesa Susan, lakini kumbe ni kwamba anaenda tu kuharibu. Huyu Jini anachoenda kukifanya tutakiona huko mbele. Sasa asubuhi huku shuleni tayari Jini alishaharibu kwa wanafunzi wote kwa kumtangaza Susan. Kila mwanafunzi anamuona anamwangalia kwa utofauti sana. Dia alimfuata Susan akiwa analia kinoma, akiwa anamuomba samahani, kwani yeye ndiye amesababisha mwanafunzi wote wajue. Baada ya kumwambia Jini, basi Susan hakuwa na namna, alitaka kumsamehe kabisa Dia, anamkumbatia. Baada ya kumkumbatia, anakuja kuingia Jini. Jini akaanza kumwambia, wewe ni monster, hem jionyeshe wewe uhalisia wako ni nani? Wewe ni mwanaume, usijifiche.
Susan aliondoka pale kwa hasira na kukimbia chooni huku, na wanafunzi wengine wa kike wakamfuata wakaanza kumsumbua na kumpiga kweli, yani wakiamini kwamba yeye anawadanganya ni wa kike ila ni wa kiume. Wanachokihitaji hawa ni kuja kuona maumbile yake uhalisia ni nini. Sasa Dia aliwahi pale na akaanza kugombana nao wote. Sasa na huku Dr. Lee ameshakuwa mtu maarufu kinoma kwa kile ambacho alifanikisha kumbadilisha Sheni kuwa Susan kutoka kuwa wa kiume na kwenda kuwa wa kike, na ile hali ya Susan kuendelea kuwa mbaya pale shuleni kwa sababu ya depression, ilibidi aondoke zake akapelekwa Marekani huko ili kwa matibabu zaidi pengine. Lakini Dia alikuwa anajaribu kumcheki kwenye simu, ilibidi ambloki kabisa asiongee naye. Basi walivyofika huku na kufika hapa hospitali, kuna daktari huyu aliwaambia ukweli ni nini kinaendelea. Basi huyu hapa alichanganyikiwa kinoma na akaanza kuwalaumu sana wazazi wake, kwa nini walifanya hiyo surgery bila kumwambia. Basi hii ni siku ambayo anakuwa na hasira kinoma mpaka akapigiwa daktari ili aje kumuona mgonjwa wake. Sasa hapa Susan alianza kulalamika na kumwambia daktari kwamba ulitangazia dunia umeokoa maisha ya mwanaume kwa kumbadilisha kuwa wa kike ili tu upate umaarufu na ujiingizie kipato kikubwa sana, na unataka mimi nifurahie ikiwa maamuzi hayo hukuweza kufanya kwa maamuzi yangu mimi, ulifanya kwa sababu yako na sio kwa sababu yangu mimi. Je, labda nikuulize swali, utanishauri niwe na furaha nikikwambia ukweli ninaojua kuhusiana na wewe? Basi dokta hapa akashtuka. Basi ndo tunakumbushwa kwamba dokta mwenzie Dr. Lee aliwahi kumshauri kwamba dokta asifanye hiki ambacho anataka kukifanya. Ukweli ni kwamba ilikuwa na uwezekano wa huyu kubadilishwa kuendelea kuwa mwanaume vile vile na sio kupona kwake mpaka ageuzwe kuwa mtoto wa kike, ila dokta alifanya vile ili umaarufu wake uwe mkubwa na apate pesa nyingi sana. Na hii ndiyo sababu ambayo Dr. Lee ilimfanya mbadilishe Sheni kuwa Susan. Sasa hii ni tatizo kubwa sana kwa Susan, anaumia kinoma akiwa anamkumbuka Sheni. Basi baada ya hapa Susan alimwahidi Dr. Lee kwamba mimi nitakubali hali yangu, na akakubali kweli hali yake, lakini anaamini kwamba atafanya kulipiza kisasi vibaya mno na Dr. Lee atajuta. Na hapa tunamuona amekubali sasa kuwa mtoto wa kike na kuvaa nguo za kike, lakini akiwa ni mwanamke mwenye furaha sana, akiwa anawaza kichwani kwamba atafanya malipizi kwa namna gani. Basi na hii ndio mwisho wetu wa picha hili hapa. Sijui kama wataleta mwendelezo, ngoja tusubiri, nitawaletea.